Katika jamii. Mimi ni Amos Wilson. Tunajua kabisa ndugu yangu, wanasiasa wamekuwa wakitoa ahadi mbalimbali. Nadhani zipo ahadi kadha wa kadha ambazo huenda ulizisikia. Ni zipi hasa ambazo wewe binafsi unazikumbuka?
Kwanza cha kwanza kwa majina naitwa Bwana Musa Vincent Kazembe, ni moja kati ya kijana ambaye ni mwanaharakati mkoani Rukwa, hasa Sumbawanga mjini. Ahadi za wagombea zile ambazo mimi nazifahamu na nimekwisha kuzisikia. Cha kwanza ni kuhusiana na masuala mazima ya afya. Lakini cha pili ni miundombinu kwa maana ya barabara, elimu, sawa sawa. Hii vitu ni vitu ambavyo nimevisikia kwa wagombea. Naam.
Naam, asante sana. Yupo dada yangu pia hapa. Na pengine ni ahadi zipi zimewahi kutekelezwa kwa vitendo katika eneo lako?
Ahadi ambazo nazikumbuka zimetekelezwa na wagombea zipo nyingi, lakini nazitaja kwa uchache. Kuna changamoto ya ajira katika jimbo letu, zimeweza kutatuliwa kwa uchache, sio kwa asilimia kubwa, kwa sababu bado vijana tuna changamoto ya ajira. Vile vile kero ya maji imetatuliwa kwa asilimia kubwa kwa maeneo mengi katika jimbo letu. Hizo ahadi nazikumbuka.
Okay. Na tunaamini pamoja na ahadi hizo ambazo zimetekelezwa, zipo baadhi ya ahadi ambazo mpaka sasa hazijatekelezwa. Pengine ni zipi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Comrade Alex Philemon. Napatikana Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Sumbawanga mjini. Kwenye swala zima za ahadi ambazo hazijatekelezwa zipo nyingi, kwa sababu sehemu yoyote palipo na mafanikio hapawezi kukosa changamoto, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya barabara. Mchakato unaendelea, lakini kwa asilimia kadhaa, kwa sababu ili uweze kufanikiwa ni lazima ufikie 100%. Tulikuwa na barabara nyingi ambazo zilikuwa ni changamoto kubwa sana hasa Sumbawanga mjini, lakini kwa asilimia kubwa zimewekwa lami na zimefikia mpaka stage ya kuwekwa pia taa. Ni jambo ambalo ni la heri, japo hawajakamilisha zote, lakini tumeona vile vitu ambavyo walikuwa wameviahidi wamevifanyia kazi baadhi, lakini kwa awamu inayozidi kuendelea nadhani watavifanikisha kwa 100%. Lakini pia kwenye swala zima la miundombinu, hususani tunazungumzia kiwanja cha uwanja wa ndege. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi kati ya 100% ilianzia 0 mpaka sasa hizi uwanja wa ndege umefikia 80% kwenda 85. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la mkushukuru Mungu, na tuna matumaini na viongozi wetu vile wanavyoviahidi wanaonyesha mwanga na unaonekana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kila kitu kitafanyika kwa 100%. Naam.
Kwa mtazamo wako unadhani ni kwa nini ahadi nyingi za wanasiasa haziwahi kutekelezwa?
Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri inaweza ikawa labda kujisahau. Wanasiasa wengi wakishapata madaraka wanajisahau, kwa asilimia kubwa wanajisahau kwamba hiki nilitekeleza, hichi sijatekeleza na nilikiahidi, basi nikitekeleze kwa wakati. Na hiyo inakuja kuleta changamoto wakati wa kurudi tena kuomba ridhaa. Kunakuwa na wagombea wengi wanajitokeza kwa ajili ya kumpinga mtu yule ambaye alituahidi jambo na hakulitekeleza. Umeona? Nafikiri kujisahau sana ndo kunakofanya ahadi nyingi zisitekelezeke. Lakini kwa jimbo letu sisi hapa tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Ahadi nyingi zinazokuwa zimeahidiwa zinatekelezwa. Ni pasenti ndogo sana inakuwa haijafikiwa kiwango ambacho kinatakiwa, ila kwa asilimia kubwa, kwa ukubwa jimboni kwetu ahadi nyingi na kero nyingi zinatekelezwa na zinaendelea kutekelezwa.
Ndugu mtangazaji, mimi nafikiri ni jibu jepesi tu, mapuuzo. Unajua mtu anapotafuta ugali huwa mnyenyekevu sana, lakini akiupata akishiba analizika, anasahau wale watu ambao walimpa nafasi. Kwa jambo ambalo mimi naweza nikaendelea kusisitiza wanasiasa wengi Wasiahidi kwa miemko, waahidi wakiwa wamezamilia, dhamira itoke ndani ya moyo wao, kwa sababu ukiahidi kitu kikaleta matokeo, watu watakuamini zaidi na watakusapoti kwa asilimia kubwa. Hata ukija awamu nyingine kuja kugombea, hauwezi kutumia nguvu kubwa sana kuhakikisha unarudi kwenye nafasi yako. Kwa asilimia kubwa wanasiasa wengi wanaahidi kwa miemko na wanaaminisha vitu ambavyo viko hadi vinawazidi uwezo. Mwisho wa siku inakuwa ni kazi kutatua na inakuja kupelekea inakuwa ni sehemu ya mgogoro. Unajua Mwafrika ukimwahidi kitu anakusikiliza, afu mwisho wa siku ana noti, anaanza kusubiri utekelezaji. Kwa usipofanya anakusubiria uingie kwenye mfumo, kwa maana kwamba uje kwenye 18 zake. Ndio maana asilimia kubwa kuna baadhi hata ya wagombea walipokuwa wanapita kujinadi, kuna baadhi ya maswali walikuwa wakiulizwa wanashindwa kujibu kwa sababu waliahidi na mwisho wa siku wakashindwa kutekeleza. Ndio ugumu unaanza kuwa mkubwa zaidi. Ndio maana hata siasa kuna baadhi ya maeneo unaweza kukuta ni rahisi sana kufanya siasa na ukapita kirahisi, lakini kuna baadhi ya maeneo ni lazima utumie nguvu kubwa sana, kwa sababu sehemu ambayo ulijikwaa na ukateleza unakuwa unaijua. Mimi nadhani mtazamo wangu ndio huo.
Wewe kama mwananchi unawajibisha vipi wanasiasa kuhusu ahadi zao ambazo wao wanakuwa wamezitoa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikiwa kama mwananchi naweza kuwawajibisha wanasiasa kwa ahadi ambazo kuwa wanazitoa kwa kuwaasa kwamba wawe wa kweli. Wasipokuwa wa kweli itakuwa ngumu wakirudi kwetu kutuomba ridhaa kuwapa kwa mara nyingine, na watatupa kazi kubwa sana ya kuwaza tena kuwapambania upya, kuwaaminisha watu kwamba wao wanafaa. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa wakweli na watambue na wakumbuke kurudi majimboni kwao pindi wanapopata wasaa wa kurudi. Wasikae tu huko ambako tunakuwa tumewaagiza wakatusemee kwa ajili ya kuleta mazuri mengi katika majimbo yetu. Tunawaasa sana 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 wanasiasa wabadilike, wabadilike, wasiishi kwa zama za kujiamini. Siasa haihitaji kujiamini. Siasa inataka uahidi na utekeleze. Na ndio maana tukiona mifano kwenye baadhi ya majimbo katika Tanzania yetu hii, kuna wanasiasa wengine watumii nguvu. Yaani inapofika kipindi cha uchaguzi, yani yeye hangaiki kwa sababu tayari aliyoahidi amewatekelezea. Kwa wananchi asilimia kubwa wanakuwa wanaelekeza akili kwake na sio kwa mtu mwingine ambaye atakuwa ni mpya.
Wana imani naye.
Wana imani naye kubwa sana. Kwa na sisi wale ambao tunakuwa tuna imani nao, tunawapenda na tunawakubali, tunawaomba kama kuna baadhi ya vipengele walikuwa wamekosea hapo nyuma, basi wavirekebishe, wasivirudie tena. Tunajua hamna mkamilifu, lakini kwa asilimia kubwa wajitahidi sana.
Asante. Mimi naweza nikasema tena jibu ni jepesi kama alivyozungumza madam kwa uzuri kabisa kuhusiana na namna ya kuwawajibisha wanasiasa ambao wanashindwa kutimiza ahadi zao. Cha kwanza naweza nikasema kwa mimi kama kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, kwenye boksi ndo naweza nikawajibisha vizuri kabisa, kwa sababu pale ndo naamua nini nifanye na namvutia nani niweze kumpa. Namna ya kuwajibisha kwa 100% ni pindi wanapokuja kuniomba kula na kuomba ridhaa ya kutumikia kwa awamu nyingine. Kwa naweza nikawajibisha kulingana na matendo waliyofanya walipopewa nafasi ya kuongoza. Yes.
Ahadi za kampeni zinabadilika kuwa vitendo. Cha kwanza tunapozungumzia masuala mazima ya mtu ananufaika na ujue mkoa wetu sisi hasa Sumbawanga mjini, kwa kuamini kwamba tuna wakulima, si ndivyo eh? Sasa hivi vitendo vinafanyika vipi? Cha kwanza cha kunufaika kwenye masuala mazima ya hivi vitendo, tunapowaambia wakulima kwamba tutaleta ruzuku kwa maana ya mbolea, mbegu zitakuwa bei nzuri, ni kuhakikisha sasa zile ahadi zinakwenda kutimizwa kwa vitendo hivi vifuatavyo. Tungetegemea na tungetamani kuona sasa tuna push kwa kuwaomba wawekezaji wanakuja kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Hivi viwanda vinavyochakata masuala mazima ya mbolea na mbegu.
Tukiviona tutaona kabisa hapa tayari hizi ni ahadi ambazo zimeahidiwa na zimefanyika. Lakini mtu atakapotuambia kwamba tutafanya mbegu itakuwa chini, lakini tunajua kujikuta sasa mbegu inakuwa chini kwa mchakato mzima. Kiwanda kiko mbali, lazima kifanye transport kwa maana ya usafiri, sio? Usafiri kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, mkulima hatonufaika hii kitu kwa sababu lazima itakuweko na gharama juu kwa sababu imesafiri. Na wakati mwingine unakuta watu wanaingia kwa njia za magendo, si ndivyo? Anaingia hapa sisi tuko mpakani mwa Zambia, anakwenda kuchukua mbegu kule, lakini sasa huyu mkulima anakuwa hanufaiki. Sasa nini kinafanyika sasa? Nini kinafanyike? Ni kwamba zile ahadi ili zionekane ni kuhakikisha zinaonekana kwenye mnyororo huu ambao tunauzungumzia sasa. Kwamba kiwanda kinakuweko, mchakato uko, mbegu tunaziona, tutanunua kwa bei nafuu, si ndivyo? Hizi ni ahadi ambazo zitakuwa ni za moja kwa moja za kuonekana. Lakini pia ahadi nyingine za kuonekana sasa ni kwamba tunaposema asilimia za vijana zimetoka, si ndivyo? Tunaziona sasa wanufaika vijana wamenufaika vipi na tumeziona kwenye mchakato upi.
Mr. Alex, bwana, unadhani wananchi wanapaswa kuzingatia nini wanapokuwa wanachagua kiongozi?
Ndugu mtangazaji, cha kwanza ni kuangalia kiongozi ana sifa zipi za ziada ambazo zinaweza kuwasaidia na kuwavusha sehemu walipo na kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini cha pili, saizi utandawazi, mambo yameshakuwa, ili uweze kuongoza vizuri ni lazima pia uwe na sifa za ziada. Japo watu wanasema elimu ya darasa la 7 ni kigezo pia ambacho kinaweza kukufanya uwe kiongozi kwenye nafasi nyingi fulani. Lakini ukiwa na sifa za ziada zinaweza zikakusukuma pia kukuongezea kitu kingine kwenye uongozi wako. Kwa jamii inatakiwa pia viongozi watambue kuwa jamii ya sasa hivi ina vijana ambao ni wasomi, wanauelewa mpana, lakini pia wanajua na wanatambua ni kiongozi gani anaweza akawavusha. Ndio maana zamani mtu alikuwa anaweza kushinda hata kwa porojo, lakini kwa sasa hivi watu wamesoma, wana IQ kubwa, wana uwezo wa kukuuliza maswali mgombea na mwisho wa siku akakupima kulingana na namna unavyojibu. Kwa wagombea pia wajipange, na ambao watabahatika kuvuka kwa awamu hii wajipange kwa awamu nyingine, kuwa mtaani saizi kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufikiria na wana uwezo mkubwa sana wa kupambanua mambo. Mfano mkoa wa Rukwa, mimi naweza nikasema kwenye sekta ya michezo. Mungu ametubariki sana, tuna uwanja mzuri sana wa Nelson Mandela. Ni moja kati ya viwanja ambavyo kwa Tanzania hii au Afrika naweza nikasema kinaingia pia top 5 kwa ubora. Tumeona Simba na Yanga wamecheza, lakini ni mkoa ambao unaongoza kwa kutokuwa na wachezaji wazuri. Sasa nini kifanyike? Bado nguvu haijatiliwa kwenye michezo, kwa sababu viongozi wangeweka nguvu kwenye michezo, ule uwanja ungekuwa unatumika kama fursa kuingiza kipato, lakini pia kuhakikisha unatoa wachezaji wa kimataifa. Kwa kwenye sekta hiyo naweza nikasema imedolola na imelala na hakuna kinachoendelea. Kwa viongozi ambao watafanikiwa kuingia sasa, waangalie pia sekta ya michezo kwa jicho la tatu, ili waangalie tunainuaje sekta ya sanaa na michezo na burudani kwa mkoa wetu wa Rukwa. Naam.
Unaona vipi uhusiano kati ya ahadi za wanasiasa na hali halisi ya maisha ya wananchi leo?
Asante ndugu mtangazaji. Ahadi za wanasiasa na maisha yetu halisi, kiufupi naona ni 50 kwa 50 kwa kipindi hichi tulichonacho. Wanasiasa wengi wamekuwa wakitujua sisi wananchi nyakati ambazo wanataka kuomba ridhaa, lakini asilimia kubwa muda mwingi wanakuwa bize. Ndo maisha halisi tunayoishi sisi wananchi na wanasiasa.
Okay.
Kwa karne hizi iko hivyo.
Mr. Firmon, umemsikia dada? Kipi cha kuongezea hapa?
Cha kuongezea, mimi nadhani wanasiasa wengi wamekuwa jirani sana pindi wanapohitaji jambo fulani, hususan kipindi cha uchaguzi. Na Na ndio maana mimi kwenye awamu hii nilikuwa najitahidi sana kutoa elimu. Hasa jamii imekuwa ikiwahi sana kuridhika kwa vitu vidogo. Let's say mwanasiasa anakuja anakupa 10,000, 50,000. Mimi 50,000 naweza nikaipigia kwa kila mwaka, ina maana shilingi 10,000, si ndio? Baada ya hapo anapotea. Anakuja kurudi baada ya miaka 5. Sasa sijui jamii kama kwenye swala hilo wana uelewa mpana, na niishashindwa kuelewa ni kwa nini hata utoe elimu vipi hawaelewi. Yani mtu unakuta umaskini wake ni 10,000. Akipewa 10,000 akianzisha biashara ya nyanya yeye analizika. Na baada ya miaka 5 akija kipewa tena shilingi 50,000. Mimi nadhani kwenye swala la rushwa TAKUKURU waliangalia kwa jicho la tatu sana. Wanaumiza watu wengi sana wanasiasa. Kwa sababu thamani ya mpiga kura au mwanajamii anaipata ndani ya muda mchache sana. Mwisho wa siku anajikuta ameumiza jamii ambayo hata haikustahili kuumia. Kwa sababu unapompa ridhaa mtu kwa shilingi 10,000, maumivu yake ya miaka 5, tumezungumzia, Kazembe kazungumzia changamoto ya maji. Tunapozungumzia changamoto ya maji inapotokea, ina maana watu wanaenda kunywa maji machafu. Wanaenda wanakunywa, wanachota maji kwenye mito michafu, ambao unakuta ng'ombe hapo hapo wanafua, wanafanya nini, hususan vijijini. Sasa mtu anapompa mtu asiyekuwa na huruma wa namna hiyo, akichukua shilingi 10,000 akampa ridhaa yule mtu ambaye hatambui thamani na umuhimu wa maji kwenye jamii, anakuwa ni kama ametenda dhambi, kwa sababu jamii kubwa inakuwa inamwamini yeye akaisemee, kwa sababu tunazungumzia mbunge ni mwakilishi wa wananchi kwenye eneo husika, na hatuwezi kwenda wote bungeni, hatutakaa wapi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunakuamini wewe ili ukatusemee, ubebe maono yetu na changamoto zetu bungeni, ili mwisho wa siku tuweze kupata msaada. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anakupa shilingi 5,000 unampa ridhaa mpaka baada ya miaka 5 ndo anakuja kuonekana, ni dhambi kubwa ambayo jamii haijawahi kuliangalia kwa upana zaidi, na ni changamoto ambayo naweza nikasema inaweza kukupelekea hata ukapata laana. Kazembe kazungumzia sekta ya afya. Mtu anakuja hapa anasema mimi nitawajengeni kituo cha afya, nitawaletea dawa. Watu wanaamini kwa sababu jamii ile inapitia changamoto nyingi sana, hususan masuala ya afya. Mwisho wa siku unapewa nafasi kwa shilingi 50,000, unatokomea, kituo kionekani. Mama wajawazito wanapitia changamoto kubwa, unakuta hata ambulance hamna. Mtu anataka kujifungua usiku wa manane saa 6, anatumia baskeli kwenda kituo cha afya. Unakuta kituo cha afya distance yake ni kilomita zaidi ya 50. Wewe umemwahidi utamletea kituo cha afya, uleti. Mwisho wa siku wewe unakula kiyoyozi, mama mjamzito huku anahangaika. Kwa wale watu ambao wameona kama rushwa ndo sehemu ya kupata madaraka, wanatenda dhambi, na jamii iweze kubadilika. Njaa ya siku moja madhara yake ni makubwa sana. Nisiongee sana, mwisho wa siku isije nikajikuta nimeongea vitu ambavyo vikaja kuleta sintofahamu hapo baadaye, lakini inasikitisha sana viongozi wanaopita kwa rushwa. Madhara yake unajua ni yapi? Akishinda kwenye ile nafasi yake, kwa kuwa ametumia fedha nyingi sana kuingia kwenye ile nafasi, atahakikisha ndani ya miaka 5 anarudisha ile fedha aliyemuonga yule ampigie kula. Kwa hataelekeza nguvu kubwa kwenye maendeleo, bali ataelekeza nguvu kubwa kwenye yeye tumbo lake na familia yake. Kwa mwisho wa siku jamii mnajikuta inahangaika, kila siku mnakuta mnazika watu, mwisho wa siku huyo mtu haonekani. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazito sana. Nimeona kwa leo niishie hapo kwenye hiyo segment, tutaendelea kwa wakati mwingine kwenye hii segment endapo Mungu atatupa kibali ya kuendelea kuzungumza. Asante.
Asante sana. Nikirejea kwako madam.
Ndiyo.
Je, unadhani ahadi za kisiasa ni za kweli au ni mbinu za kupata kura peke yake?
Asante sana. Ahadi za kisiasa naweza nikasema ziko katika pande mbili. Zipo za ukweli na zipo ambazo ni mbinu mtu kupata kile cheo. Na kwa matakwa hayo tunakuja kuangalia baada ya yule mtu kupata ile nafasi. Je, vile vitu alivyotuahidi sisi kama wananchi ametekeleza? Tunakuja kugundua hajatekeleza. Tukigundua hajatekeleza ndio tunakuja kupata jibu, kumbe ilikuwa ni gia ya nini?
Kukitaka hicho cheo kwa kuturubuni sisi kwa hizo ahadi, kwa kuwa alijua tuna uhitaji nazo. Kwa pia zinaweza zikawa za ukweli. Anaahidi na anatekeleza. Tunakuja tunaangalia ametekeleza japo sio kwa ukubwa, lakini huyu tukimpa ridhaa tena ataendeleza pale alipoishia. Kwa hiyo zimegawanyika katika pande mbili kama nilivyosema hapo awali.
Mr. Alex, bwana, mimi nirejee kwako. Sasa ikiwa mgombea bwana hakutekeleza ahadi zake ipasavyo, unadhani kama wananchi wafanye nini?
Nakushukuru. Ikiwa kama mgombea kutekeleza ahadi, wananchi wafanye nini? Mimi nadhani ni kumhukumu tu kwenye boksi la kula, kwa sababu hapo awali nimezungumza kuna baadhi ya viongozi unakuta wanaulizwa, unaomba ridhaa tena, anaulizwa swali, uliahidi hiki, kwa nini hujatekeleza? Unakuta mgombea anashindwa kujibu. Tafsiri yake ina maana ameshindwa kutimiza ahadi za wananchi. Na kinachofuata hapo ina maana hatoshi kwenye nafasi yake. Baada ya hapo ni kuangalia nani anayeweza kutosha kwa kipindi ambacho kipo kwa wakati huo. Lakini jambo lingine ndo kama nilivyosema, jamii imegubikwa na wimbi wa umaskini umetawala. Kwenye swala nzima la njaa, yani watu hawawezi kumudu kipato chao binafsi, na ndo hicho kinachopelekea tunakosa viongozi sahihi. Bali tunapata viongozi wa yani wananunua wajumbe, yani mtu ananunuliwa, hiyo inaitwa nipe nikupe. Unapewa chako na yeye anapewa chake, maisha mengine yanaendelea. Ndio maana tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata viongozi wenye sifa. Tunao viongozi wengi ambao wanakubalika na jamii na wana sifa zote za kusaidia jamii na wana hofu ya Mungu na wako tayari kusaidia jamii kwa sababu historia wanaijua ya jamii, lakini pia jamii inawatambua kwa matendo yao na mienendo yao. Ndio maana asilimia kubwa ya viongozi hata ambao unakuta wanarudi, wengi wanakuwa hawana hofu ya Mungu. Hawana hofu ya Mungu kwa sababu gani? Wanakuwa wamepitia changamoto nyingi kurudia kwenye nafasi. Wengine wanatumia ushirikina, wengine wanatumia nguvu ya fedha. Kwa huyo hata akiingia kwenye position, hata yale aliyoyaahidi asipoyatekeleza, ye haoni cha kupoteza. Zaidi anaendelea kukusanya tu fedha, miaka mitano ikifika atoe fedha. Huku watu wanakufa maskini, wajawazito wanakufa, wengine wanapata shida, vijana hawapati ajira. Na hata mkijaji sometime nakuta mtu anasema utanifanya nini? Kwa hilo nalo jamii wanatakiwa liangalie. Lakini pia narudi kwenye kusisitiza pale pale, ili tupate viongozi sahihi ni lazima tuzibe mianya ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ikitilia mkazo tutapata viongozi sahihi. Kwa sasa hivi sidhani kama maskini anaweza kapenya kwenye tundu la sindano. Sidhani. Japo inawezekana, lakini kwa mbinde sana, ni ngumu. Ndio maana tuendelee kumuomba Mungu aendelee kutupa uelewa mpana na jamii iweze kuelewa kuwa fedha si chochote, na ili tuweze kupata kiongozi sahihi ni lazima tuangalie namna kiongozi anavyowajibika kwenye jamii, na si tuangalie nani ni tajiri nani ni maskini. Tutachelewa sana kupata maendeleo. Naam.
Okay, naam, asante sana. Na ili jamii iweze kupata viongozi bora, ushauri wako ni nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ili jamii iweze kupata viongozi bora, kwanza wanajamii wenyewe lazima tujitambue. Tunataka viongozi wa aina gani? Na tunawahitaji hao viongozi kwa ajili ya watufanyie nini? Na je, wanaweza wakayakizi yale tunayoyahitaji? Wanaweza wakatuonyesha njia iliyo sahihi? Nafikiri ni hayo. Pia tukatae kupotoshwa kwa vijisenti, kwa sababu mwisho wa siku ile pesa inaisha, maumivu yanabaki pale pale.
Naam, Mr. Kazembe, tukiwa ukingoni, wewe ushauri wako ni upi hasa kwa viongozi ambao watapata dhamana ya kuiongoza jamii?
Ushauri wangu mimi ni cha kwanza, waweko na hofu ya Mungu. Akiweko na hofu ya Mungu watatusaidia sana. Lakini cha pili, wawe ni watu ambao watusaidie katika zile ahadi ambazo wamekwisha kuziahidi na zije ziwasaidie au zitusaidie wanajamii.
Kwa hiyo ushauri wangu nawaomba sana pia wasijisahau. Tuliowapa ridhaa ni sisi jamii, na kama tumewapa ridhaa wasijisahau kwa kuamini kwamba hakuna tena kutokuja kupewa ridhaa. Watatamani na watataka tena kuja kutuongoza. Kwa hiyo wawe wa kweli katika hili, watusaidie, watufanye jamii ifurahi na isijiutie kile walichokiamua kuwachagua. Kwa hiyo wajue kabisa machozi ya watu, maombi ya watu yamesimama mbele yao, na ndio maana tumewapa ridhaa, tumewachagua, lakini na wao wakatufute machozi, wakatufanye tuwe ni watu ambao tumewachagua ni watu sahihi. Kwa hiyo niwaombe sana.
Asante sana mtazamaji wa EATV kwa muda wako. Sisi hapa mkoani Rukwa hatuna la ziada, lakini tunaungana na mwenzangu Newton Yenaenda kutokea mkoani Ruvuma, ambapo pia amezungumza na Watanzania kuhusiana na ahadi za wagombea na uhalisia wa jamii. Yapo mengi ambayo pia utajifunza kutokea pale mkoani Ruvuma. Mimi ni Amos Wilson.